NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Siku ya Jumatatu, jiji la New York lilitangaza mpango wa kuhamasisha utumiaji wa helikopta zinazotumia nishati ya umeme kwanza kufika katikati ya kisiwa cha Manhattan kwenye uwanja wa kutua helikopta, kwa kuwataka wasimamizi wa usafiri wa anga kwenye sehemu hiyo kujenga vituo vya kujaza nishati ya umeme na kusaidia helikopta za umeme wakati watakapoomba kandarasi mpya miaka 5 ijayo. Meya Eric Adams alisema jiji lake linataka pia kuhamasisha kampuni za kusafirisha vifurushi kutumia helikopta hizo za umeme, jambo ambalo litapunguza usafiri wa malori katika njia za jiji hilo.
Our investment in this technology, in the use of this technology, is going to allow us to have cleaner skies and stay true to our mission that we stated all the time.
Uwekezaji wetu kwenye teknolojia hii, katika utumizi wa teknolojia hii, itatuwezesha kuwa na anga safi zaidi na kuendelea na malengo yetu ambayo tumekuwa tukieleza kila mara hapa Manhattan kwenye uwanja wa kutua helikopta.
Here at the downtown Manhattan Heliport, we're going to establish the world's first heliport with infrastructure for electric powered helicopters of this nature.
Ni kwamba tutajenga uwanja wa kwanza wa kutua helikopta duniani utakaokuwa na miundombinu ya kutoa huduma ya umeme kwa helikopta.
The first one in this country. And
Chini ya mpango huo, jiji hilo linatarajia kuanza safari hizo mwanzo wa mwaka 2025 au 2026.
within our lifetime, many of you are going to own your own personal electric helicopter.
Mnafahamu, katika kipindi cha maisha yetu wengi wenu mtakuwa na helikopta binafsi za umeme.
This is just when you think about it, it's no different than a joystick on a video game.
Yaani hii ni jambo linaloaminika kwamba tumefikia kiwango ambacho chombo hiki kitaweza kuendeshwa kama jinsi mtu anacheza nacho kwenye kompyuta.
The partnership with is allowing our young people to use it now in school with.
Makampuni mawili yanaongoza katika teknolojia ya kisasa, Joby Aviation na Volocopter, yalifanya maonyesho ya usafiri wa vyombo vao karibu na uwanja wa helikopta Jumatatu. Makampuni yote mawili yamedai kuwa na uwezo wa kupunguza muda wa usafiri kati ya viwanja vya ndege kutoka muda wa hivi sasa wa karibu saa nzima kupitia barabara hadi kufikia dakika chache tu kwa helikopta. Faida nyingine ni kwamba helikopta hizo hazina kelele kama zile zinazotumia mafuta. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.